Elimu na maendeleo.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa jina la Allah ninaanza nikimhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wake Muhammadi, sala na salamu ziwe juu ya mtume huyo, pia ziwaendee ali zake, masahaba wake na Waislamu wote watakaomfuata mtume huyo kwa wema hadi kitakaposimama kiyama, tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao ambao watakaomfuata kwa wema mtume Muhammadi. Hili ni darasa namba 13 tukimzungumzia Mariamu na mwanaye Isa. Katika darasa ambalo lilopita tumezungumzia kuhusu kujifungua kwa Mariamu kwa mwanaye na namna mwanaye amezungumza naye akimwelekeza kipi ale, kipi anywe na kumliwaza kwa hali ambayo ilimfanya Mariamu aweze kufarijika na kusahau majonzi aliyokuwa nayo, na sasa amejawa na furaha. Lakini Mariamu haishi mwenyewe, anaishi pamoja na watu, anaishi katika mji na watu wengine. Huyu mwanaye atafanya nini ili kuweza kumsaidia mama yake kupambana na yale ambayo atakayomkumba? Kwa sababu moja mwa majonzi ambayo yaliyomsumbua Mariamu ni namna ya kukabiliana na Banu Israili na mtoto ambaye asokuwa na baba, na hali ya kwamba inajulikana yeye si mwenye kuolewa, atatuhumiwa vya kutuhumiwa. Sasa kisha zungumza na mwanaye, na hivi sasa inabidi iende akamweke mbele ya watu wamuone yule ni Mariamu na mwanaye au mtoto na mama yake. Atafanya nini Mariamu? Wa nahnu nushahidu hadha almashhad alfarid yantabuna alajabu wa taakhudhuna ad-dahsha. Qabla qalili kanat as-sayyidatu Maryamu dha'ifa tatamanna almauta wa ha hiya alana qawiyatan tuwajihu kulla almujtama. Kabla kidogo katika kisa tulipokuwa tukizungumzia, tulikuwa tunazungumzia namna Mariamu alivyokuwa mdhaifu, anatamani lau kama kwamba angekuwa tayari yuko katika wafu asahaulike, lakini hivi sasa ana nguvu za kuwajihi mujtamaa baada ya kuzungumza na mwanaye. Badala an takhjara mimma hadatha, badala ya kwamba ahisi aibu ya kile ambacho kilichotokea, watastatira biwalidiha an ayuni nasi, akajificha mbali ili watu wasiwezi kumuona yeye na mwanaye, au tantakira bihi ila makani akhar, au akahamia sehemu nyingine ambayo asiyojulikana. Fahiya tahmilu mauludaha watadhhabu biradhiha watubadiru bihi qaumaha. Amesimama sasa kidete akiwa na mwanaye, anakwenda kwa ndugu zake katika kabila lake ili kuweza kupambana nao. Wama kanat litafala dhalika watatajarra alaihi illa lithiqatiha fil hujjati allati maha, asingeliweza kuwa na nguvu za kuelekea kwa watu wake ili kuwaonesha mwanaye na kusimama kidete, isipokuwa kwa kuwa tayari yuko na hoja za kuweza kukabiliana nao. Ana thika iliyokuwa kamili kwamba ni mshindi. Kwa nini? Kwa sababu yuko na mwanaye, na mwanaye huyo si mtoto wa kawaida, ni mtoto ambaye amezalika kimaajabu. Amezungumza kumwelekeza mama yake cha kufanya akiwa katika machungu ya uzazi. Amembashiria kile ambacho Mola wake alitaka aweze kufikia. Na hili limempa nguvu Mariamu ya kuweza kukabiliana na Banu Israili. Lam tadhhabu Maryamu liqaumiha biwajhi alfadhiha, hakuelekea Mariamu kwa hawa watu kama mwanamke ambaye yuko katika fedheha. Wa innama biwajhi bayanu alhaqiqa, bali alikwenda kama mtu ambaye anayekwenda kubainisha uhakika wa mambo. Biwajhi alwathiq min albaraa, uso wa mtu ambaye anajua ya kwamba hana cha kutuhumiwa. Almutmainu ila ta'yidillah, yule ambaye anajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko upande wake na yuko tayari kumuhami na yoyote yale ambayo anaweza kukabiliwa nayo. Wa annahu subhana lan yuslimaha abada, na kwamba Mungu hawezi kumwacha watu hao waweze kumvamia, bali Mungu atakuwa pamoja naye. Laqad sawarat alayati ba'da ma jara falinashhad hadha almashhad almuthir. Qur'ani imeweza kutupigia picha ya matokeo ambayo yaliyoweza kutokea baada ya hapo. Hebu tushuhudie namna Qur'ani inavyotupigia picha ya Mariamu anakutana na Banu Israili akiwa na mtoto mchanga asokuwa na baba. Katika mambo haya, innana natasawwaru dahshata allati ta'lu wujuha alqaumi, tunashuhudia mshangao ambao unaodhihirika kwenye nyuso za watu wanaopatikana katika kijiji ambacho Mariamu yumo ndani yake. Fi muwajahati imraati imtalaa yaqinan, wakikabiliana na mwanamke ambaye amejawa na yaqini, wa imanan, na imani, wa thabatani, na mwenye kusibiti, wa jur'a, na mwenye kuwa tayari kuweza kupambana. Hum yarauna alfatata tahirata alazra, wanamuona huyu mwanamke ambaye aliyekuwa msafi, asiyekuwa mzinzi, almauhubata lilma'bad, ambaye ameweza kutolewa kama nadhiri ya kwenda kutengeneza au kufanya usafi katika nyumba ya ibada na kujishughulisha kuweza kufanya mambo yote yanayoambatana na mambo ya kimungu. Huyu mwanamke ndiye ambaye tunayemzungumzia, alabidata almunqati'ati lilibada, mwenye kuabudu ambaye amejitenga mbali na vitu vyote ili aweze kufanya ibada. Yaraunaha tahmilu tiflan, huyu mwanamke wanaona amebeba mtoto. Qalu fiha qawlan ghalidha, wakasema kumwambia maneno alokuwa mazito. Qur'ani inatufahamisha faatat bihi qaumaha tahmiluhu, Maryamu akenda kwa kaumu yake huku amebeba mwanaye. Qalu, watu wakasema, ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, umeleta kitu cha ajabu Mariam. Mtoto umemtoa wapi? Ya ukhta Haruna, ewe dada yake na Haruna, ma kana abuki mraa sawi, baba yako hakuwa bwana mwenye kufanya maovu. Wa ma kanat ummuki baghiya, wala mama yako hakuwa malaya. Wanamkumbusha watu katika familia yake walokuwa wema. Kwa nini wewe uwe mbaya na hali ya kwamba ndugu zako ni wema, baba yako ni mwema, mama yako ni mwema, hata kaka yako ni mwema? Wewe umalaya umeutoa wapi? Mtoto asokuwa na baba. Swarat alsinatu bani Israil tantariqu bitafrii wattaanib, ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Banu Israili ndimi zao zikachongoka kwa kusema ya sofa, kwa kumtuhumu Maryamu kwamba amefanya maajabu. Laqad ji'ti filan fadhian mustankara, umefanya kitendo ambacho kilichokuwa kibaya, kitendo ambacho tusichokipenda, kitendo ambacho kinachochukizwa. Wa aradu bidhalika albigha, wamekusudia hiki kitendo kibaya alichofanya kwamba ni malaya. Hashaha min dhalika, Mungu Alimlinda na kufanya umalaya, lakini wanamtuhumu umalaya. Wahum qabla an yantadhiru minha jawaban qalu, na kabla hawajaweza kujibiwa na Mariamu walisema tena kumwambia, waqad zadat nabratuhum hidda, na huku sauti zao zimebadilika na kupanda. Ya ukhta Haruna, ewe dada yake na Haruna, ma kana abuki mraa sawi wa ma kanat ummuki baghiya, kaka yako, baba yako wala mama yako si watu wabaya, wewe ubaya umeutoa wapi? Laqad tahawala sakhatu bani Israili ila tahakumi marir faakadu sabiqa alittiham wa annahu kaifa yahduthu hadha wa hiya min khairi al-usari sharafan wa dina. Banu Israili wanapigwa na mshangao, huyu mwanamke amezaliwa kutoka katika nyumba ya watu wacha Mungu, kwa nini yeye amebadilika ghafla anakuwa muovu? Nyumba yao ni nyumba ya kufanya ibada, nyumba yao ni nyumba ya kujilinda na mabaya, nyumba yao tunajua kwamba panatoka imo wacha Mungu. Yeye huyu umalaya ameutoa wapi? Ya ukhta Haruna, ewe dada yake na Haruna. Na hili neno Haruna ambalo limetajwa ndani ya Qur'ani likizungumziwa kuhusu Mariam kwamba ni dada yake na Haruna, arrajihu annahu kana li Mariam akhu haqiqiyun yusamma Harun. Kauli iliyokuwa na nguvu katika masala haya ni kwamba Mariamu alikuwa na kaka ambaye anaitwa Haruna, fanasabuha ilaihi, na ndiye maana walimuita kwamba ewe dada yake na Haruna. Wakanu yusamuna biasma'i al-anbiyai, Banu Israili walikuwa na tabia ya kupewa majina ya mitume. Ukimzaa mtoto unamuita jina la mtume, kama jinsi kuna watoto wa Kiislamu wanaitwa Muhammadi, kama jinsi kuna watoto wa Kiislamu wanaitwa Musa, kama jinsi kuna watoto wa Kiislamu wanaitwa Daudi. Ndivyo walivyokuwa Banu Israili na wenyewe wakizaa watoto wanawapa majina ya mitume. Kwa hiyo katika hao watoto ambao wanaonasibishwa kwamba ni ndugu zake na Mariamu au anayenasibishwa kwamba ni ndugu yake na Mariamu, kaka yake ni Haruna. Wakana akhuha Harun min sulahai bani Israil. Huyu Haruna ambaye tumesema kwamba ni kaka yake alikuwa ni katika wafanya mazuri katika Banu Israil. Fauyirat bihi, kwa hiyo ndiye maana anaulizwa Mariam, wewe umefanya mabaya haya vipi? Unasahau kwamba wewe kaka yako ni Haruna na Haruna hafanyagi mabaya. Unasahau kama wewe baba yako ni Imrani na baba yako si mfanya mabaya. Unasahau kwamba mama yako ni fulani na mama yako si mfanya mabaya. Kwa hiyo wanamwambia Haruna ni kaka yako. Huyu Haruna ambaye anayekusudiwa sio Haruna ndugu yake na Musa, lianna bainahuma qurunan kathira, kwa sababu Haruna ndugu yake na Musa na zama za kuzaliwa Mariamu kumepita karne nyingi. Ndiye maana ikasemekana ya kwamba Haruna anayekusudiwa hapa si kaka yake na Musa, bali ni Haruna ambaye ni kaka yake na Mariamu. Ma kana abuki mraa sawi wa ma kanat ummuki baghiya, ewe Mariamu, baba yako hakuwa mtu mbaya na mama yako si malaya. Wazazi wako walikuwa ni watu wema, walikuwa hawana dosari, walikuwa si wafanya mabaya, walikuwa ni watu ambao inabidi uweze kuwaiga. Fakaifa kunti ala ghairi wasfihima, sasa imekuwaje wewe leo ufanye kitendo ambacho hakiambatani na tabia ya wazazi wako? Wa ataiti bima lam yaatina wa ataiti bima lam yaatia bihi, umekifanya kitu ambacho hawakuwahi kukifanya katika maisha yao. Wadhalika anna dhurriya fil ghalibi ba'daha min ba'di fi salahi wa diddihi fatajabu bihasabi ma qama biqulubihim fakaifa waqa minha. Kwa nini watu ambao waliozaliwa kutoka katika familia za wema utakutana wenyewe ni wema, Kama jinsi watu waliozaliwa kutoka katika familia za watu waovu utakutana mara nyingi na wenyewe uovu umewaambukia. Sasa huyu Mariam yeye ni kutoka katika familia ya watu wema, huyu uovu ameutoa wapi? Ndiye maana wanamwambia makana abuki mraa sawi wa makanat ummuki baghiya, haiwezekani baba yako awe mwema na mama yako awe mwema kisha wewe uje uwe malaya leo. Kwa hiyo Banu Israili wanaweka tuhuma na huku wakimuonesha kwa nini wanashangazwa na hiki ambacho alichoweza kukifanya. Mariamu afanye nini? Fa asharat ilaihi, Mariamu alikuwa hana la kufanya isipokuwa kuashiria yule mtoto. Banu Israili, mnaniuliza mimi, hebu elekezeni spichi yenu kwa huyu ambaye nimembeba. Hinaidhin nafadhat Maryamu wasiyata tifli alajibi allati laqanaha iyaha, wakati huo anazongwa na maneno ya Banu Israili, Mariamu alifanya kile ambacho mtoto alikuwa amemwambia huko kabla. Pindi utakaposemezwa na yoyote, sema kwamba nimefunga, sisemeshi mtu leo. Kwa hiyo Mariam akafanya nini? Fa asharat ilaihi, lile ambalo mwanaye amemwambia akalitekeleza, akaashiria, zungumzeni na huyu, kama mnataka kusema zungumzeni na huyu mtoto. Asharat biyadiha sharifa ila radii fi hudniha, akawaelekezea wazungumze na mtoto ambaye amebebwa na Mariam. Waqad alimat annahu sayukallimuhum, Mariamu alijua fika kwamba huyu mtoto atawasemesha. Kama kallamaha min qabli, kama jinsi huyu mtoto alimsemesha yeye mwenyewe kabla. Wama amruha bisaumi anil kalami illa tambihan ala anna almujibu sayakunu Isa, pindi alipomwambia kwamba utakapoulizwa sema kwamba nimefunga, sizungumzi na yoyote, ilikuwa ni ishara ya kwamba atakayejibu maswali yatakayoulizwa si wewe Mariamu, bali ni Isa ndiye ambaye atakayejibu masala ambayo yatakayoulizwa na Banu Israili. Wakati wa kupambana wewe umemalizika, acha sasa mtoto mdogo ndiye apambane, awafahamishe kwa nini amezaliwa. Fahima alqaumu isharataha, watu wakaelewa ishara ambayo anayowaelekezea pindi aliposema zungumzeni na huyu. Fajanna jununuhum, kichaa kikapanda, tuzungumze na mtoto, mtoto ambaye amezaliwa leo. Watakhayaru mada alajabi walghaidhi alladhi sawarahum, hebu fikiria maajabu ambayo yaliyoweza kuwavaa Banu Israili na kisirani ambacho kilichoweza kuwapanda pindi alipowaambia muulizeni huyu. Wahumu yarauna adhraa tuwajihuhum bitifli, wanamuona huyu mwanamke kulikoni kupambana nao na kujibu maswali yao, bali anajisegamiza mtoto, anasema muulizeni huyu. Fasamatat watushiru lahum ila tifli radhi liyasaluhu an sirriha, yeye alinyamanza Mariam akakaa kimya, na huku ishara yake inamwelekea mtoto akisema, kama mnataka kujua yalotokea muulizeni huyu. Ruwiya annahum ghadibu ghadban shadidan wa qalu la sukhriyatuha bina ashaddu min zinaha. Kuna upokezi ambao unaosema kwamba pindi Mariamu alipowaelekea Banu Israili na kuambia msiniulize mimi, mmuulize huyu mtoto, walihisi hasira mpaka wakatamka haya maneno ya ishara ya kwamba tumuulize huyu mtoto ndiye tuseme naye ni dharau iliyokuwa kubwa na ni kitendo kibaya zaidi hata huyu uzinifu aliofanya. Maana yake hasira imewapanda kwa kusikia waweze kuzungumza na mtoto kiasi ambacho ikazidi hasira ambayo waliokuwa nayo kwa kuona ya kwamba amezini. Walidha ala surahuhum, na kwa sababu hiyo ndiye maana sauti zao zilipanda kwa kulalamika. Waharaku aidiyahum wa ruusahum biunufi mustankirina, huku akipandisha mikono na vichwa vinazunguka wakikataa, haiwezekani Mariam, tuulize mtoto ambaye amezaliwa leo. Swahu qailina kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, wakasema kumwambia Mariam kama jinsi Qur'ani inavyotufahamisha, vipi tuzungumze na mtoto ambaye angaliki mchanga amezaliwa leo, unataka tuzungumze naye? Kwa nini wanashangazwa na jambo hilo? Lianna dhalika lam tajri bihi ada, kwa sababu hilo sio jambo la kawaida kutokea. Hakuna mtoto ambaye anazungumza angaliki anazaliwa. Wala hasala min ahadi fi dhalika sinni. Wa huna badaat al-ahdathu al-ajiba al-ama, hapo kwenye jambo hili la ajabu ambalo haijawahi kutokea kama wanavyolijua wenyewe Banu Israili, ndipo maajabu sasa yalianza kutokea. Qala inni abdullah, Isa mwana wa Mariamu akasema kuwaelekea Banu Israili katika uchanga wake na utoto wake, angaliki anazaliwa, akasema mimi ni mja wa Allah. Huna nazalat ala ruusihim saiqa, hapo ndipo kimbunga kimewateremkia. Mtoto anasema kwamba yeye ni mja wa Mungu. Huna nazalat ala ruusihim saiqa allati jammadat ad-dimaa fi uruqihim almu'jizatu allati kharaqat asma bani Israil fajammadat atrafahum wa hasabat baqaya alkalimati fi hanajirihim wa khuyila ilayhim anna zamana yamshi bibutu'i shadid. Kwa matamshi ya Nabii Isa akiwa ni mchanga, ilifanya ndimi za Banu Israili zishindwe kutamka chochote, damu isimame, akili zichanganyikiwe. Wanafikiri kwamba wakati umesimama hautaharaki. Mtoto mchanga anazungumza na kutuambia maneno yenye kufahamika. Takallama Isa alayhi salam bikalami fasihi, Isa mwana wa Mariamu alisema kwa maneno yaliyokuwa wazi kabisa, sauti wadhihin mubini, sauti iliyokuwa wazi na yenye kueleweka. Tarkibu ya ajizu anhu alkathir min kibari alhukamai, maneno yamepangana katika njia ambayo mtu aliyekuwa mkubwa anashindwa kuyapanga katika hikma ambayo Isa akiwa ni mtoto mchanga amezaliwa ameweza kuyapanga kwa kusema. Takallama Isa alayhi salam, akazungumza Isa mwana wa Maryam bikalimatin yasira, kwa maneno yaliyokuwa madogo. La khasat hayatahu kullaha, haya maneno madogo aliyosema yalifanya mukhtasari wa maisha yake mazima. Wa manzilatahu, sehemu ambayo Mungu ameweza kumpa, wa muradahu, na makusudio ya yeye kuweza kuletwa katika maisha haya, wa halahu, na hali ambayo atakayokuwa ndani yake. Faairuna asmaakum wa absarakum wa qulubakum linafhama sawiyan alhaqa alladhi nataqa bihi almasihu fil mahdi, niazimeni nyoyo zenu, macho yenu na fikra zenu ili tusikie maneno ambayo Isa amesema pindi anapozaliwa. Qur'ani inatufahamisha kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, faatat bihi qaumaha tahmiluhu, Mariamu akaja na huyu mtoto amembeba. Qalu ya Mariamu laqad ji'ti shay'an fariya, ewe Mariamu umekileta kitu cha ajabu. Ya ukhta Haruna ma kana abuki mraa sawi wa ma kanat ummuki baghiya, ewe dada yake na Haruna, Baba yako hakuwa mtu mbaya, wala mama yako kuwa muovu, hakuwa malaya. Fa asharat ilaihi, akaelekeza kidole chake, muulizeni huyo. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, wakasema kumwambia Mariam, vipi tuzungumze na mtoto ambaye angaliki mchanga? Qala, yule mtoto akasema, inni abdullahi atani alkitaba wajaalani nabiya, mimi ni mja wa Allah, amenipa kitabu na akanifanya kuwa mtume. Wajaalani mubarakan aina ma kuntu, akanifanya kuwa na baraka sehemu yoyote ambapo nilipo. Wa auswani bisalati wazaka, akanihusia niweze kusali na kutoa zaka. Madumtu hayya, wakati wowote nitakaokuwa hai. Wa barran biwalidati walam yajalni jabbaran shaqiya, akanipa maamrisho ya kuweza kuwa mwema kwa mama yangu na hakunifanya niweze kuwa jabari katika ardhi, mfanya mabaya. Wasalamu alayya, na amani iko juu yangu. Yauma ulidtu, siku niliyozaliwa. Wa yauma amutu, na siku nitakayokufa. Wa yauma ubathu hayya, na siku nitakayofufuliwa. Huyu ni Isa anazungumza katika utoto wake akiwaambia Banu Israili yeye ni mtu gani, kuanzia kuzaliwa kwake hadi pale ambapo atakaporudi ulimwenguni na kuweza kufa. Analeta mukhtasari wa maisha yake hali ya kwamba akiwa ni mtoto mchanga. Qur'ani inaashiria maneno ya Isa na kile ambacho alichoweza kukisema kuambia Banu Israili kuhusu yeye ni nani, atafanya nini na maisha yake yatakuwa vipi, kama ilivyokuja kuanzia kwenye aya ya 27 hadi aya ya 32 kwenye surati Mariam. Anasema Nufu al-Bakkali, lamma qalu li ummi Isa alayhi salamu ma qalu, pindi Banu Israili walisema kumwambia Mariamu yale ambayo walioweza kusema. Kana yartadiu thadiyaha, Isa alikuwa yuko ananyonya. Fanaza thadiya min famihi, hapo hapo akaacha kunyonya. Wataka ala jambihi al-aisar, huku akajisegemeza kwenye ubavu wake wa kusoto. Waqala, kisha akasema, inni abdullahi atani alkitaba wajaalani nabiyya, akawambia mimi ni mja wa Allah, amenipa kitabu na akanifanya kuwa mtume. Hadi akafikia kwenye kauli yake madumtu hayya, pale ambapo nitakapobaki kuwa hai. Maana yake alisema yale maneno yote mpaka akafika madumtu hayya, kama nilivyoweza kuyasoma huko mwanzo. Waqala Thabitu al-Bunani, na akasema huyu bwana mwingine, rafa Isa alayhi salam isbahu sababa fawqa mankibihi, Isa alipandisha kidole chake juu ya mabega, wa huwa yaqulu, na huku akisema inni abdullahi atani alkitaba wajaalani nabiyya, mimi ni mja wa Allah, amenipa kitabu na akanifanya kwamba ni mtume. Yamekuja maneno haya katika Tafsiru al-Baghawi juzu la 5 ukurasa wa 230. Inna alladhi ishtaddat ilayhi alhaja fi dhalika alwaqtu innama huwa nafyu tuhmatu azina an Maryam alayha salama illa anna Isa alayhi salam lam yanassu ala dhalika wa innama nassa ala ithbati ubudiyati nafsihi lillahi. Ukilitizama jambo ambalo lililokuwa la hatari katika mambo haya ni tuhuma ambayo anayotuhumiwa Mariam kwamba ni mzinzi. Lakini la ajabu, pindi Isa anapoanza kusema, hakusema mama yangu si mzinzi, mama yangu hakubeba mimba katika haramu, hakusema hilo, bali jambo ambalo alilosema la mwanzo kabisa ni kudai kwamba yeye ni mja wa Allah. Wakanat izalatu tuhmati anillahi ta'ala aula min izalati tuhmati an ummihi. Kwa nini? Kwa sababu kuondoa tuhuma ambayo anayotuhumiwa Mungu kwamba ana mke ni aula kulikoni kuondoa tuhuma ya mama yake ambayo anadaiwa kwamba amezini.
Kwa hiyo kumtuhumu Mungu kwamba amelala na mwanamke ni tuhuma iliyokuwa mbaya zaidi kuliko ni tuhuma ambayo anayotuhumiwa mama yake kwamba yeye ni mzinifu. Wama hadha faqad hasala nafyu tuhma an Maryama aidan. Lakini pamoja na hivyo ni kwamba Isa kusema kwamba ni mjumbe wa, kusema kwamba yeye ni mja wa Allah kwa kuondoa tuhuma ambayo Mungu anatuhumiwa kwamba ni baba yake na Isa, hili la kusema kwamba ni mja wa Allah limeondoa moja kwa moja tuhuma mbili: tuhuma anayotuhumiwa Mungu na tuhuma ambayo anayotuhumiwa Mariam. Lianna Allaha subhanahu la yakhussu alfajirata biwaladi fi hadhihi darajati alaliya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kama amefanya huyu mwanamke aweze kuzaa kimuujiza, inamaanisha ya kwamba huyu mwanamke hakuzaa katika hali ya umalaya, kwa sababu Mungu anapowateua hateui watu waliokuwa wachafu kufanya mambo yaliyokuwa makubwa anayoyakusudia. Kwa hiyo huyu mtoto kuzaliwa kimuujiza inamaanisha ya kwamba mama yake si mfanya machafu, mama yake ni mwema katika wema. Wa arafa alyahudu hinaha anna alladhi antaqahu fil mahdi huwa alladhi akhrajahu bila abi. Kwa wakati huo Mayahudi wakatambua ya kwamba yule ambaye amefanya mtoto huyu aweze kutamka ndiye huyo huyo ambaye amefanya mtoto huyu azaliwe bila kuwepo baba. Wa anna alqudrata allati antaqatahu, na kwamba kudra ambayo imefanya aweze kuzungumza, hiya nafsu alqudrati allati akhrajathu, ndiyo hiyo hiyo nguvu ambayo imeweza kumtoa sehemu ambapo alipo akaja. Kusema azungumze katika utoto na hali ya kwamba watoto hawazungumzagi ni dalili ya kwamba aliyefanya hicho kitendo cha mtoto huyu kuweza kuzungumza ndiye huyo huyo ambaye amefanya kutumia uwezo wake ili mtoto huyu aweze kuzaliwa bila kuwepo baba. Wa fi tilka alkalimati alazima alkhalida wasafa Isa nafsahu bithamani wasafati. Ukiyatizama haya maneno ambayo Isa ametumia kwa kuzungumzia kuhusu maisha yake, unakutana ya kwamba amejigawa katika matabaka manane. Amezungumza ya kwamba maisha yake yako katika mambo manane. Jambo la kwanza, qala inni abdullah, amesema mimi ni mja wa Allah. Wa hakadha yulinu Isa alayhi salam biubudiyatihi lillahi ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza ametangaza kwamba yeye ni mja wa Allah, yeye si Mungu wala mtoto wa Mungu wala katika utoto wala mmoja katika utatu mtakatifu. Falaisa huwa ibnuhu kama tadai firqa, yeye si mwana wa Mungu kama baadhi ya kundi linadai kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Walaisa huwa ilahan kama tadai firqa, na yeye si Mungu kama jinsi kundi lingine linasema kwamba huyu ni Mungu. Walaisa huwa thalithu thalatha, yeye sio katika utatu mtakatifu kama tadai firqa, kama kundi lingine linavyodai kwamba ni mmoja katika vitu vitatu vinavyofanya Mungu. Yulinu lmasihu anna Allaha ja'alahu nabiyya, Isa anatangaza rasmi kwamba Mungu amemfanya aweze kuwa nabii. La waladan wala sharika, yeye si mwana wa Mungu wala mshirika katika uungu. Atania alkitaba, akazungumza jambo lingine, Mungu amenipa kitabu. Kwa maana nyingine, mimi nitateremshiwa kitabu. Akhbara anna Allaha taala atahu alkitaba, alizungumza ya kwamba Mungu atampa kitabu. Wa huwa alinjilu, na kitabu hicho ni Injili. Ala itibari annahu amru mafrughu minhu, kwa sababu hii japokuwa kitabu hicho hakijawa mikononi mwake, lakini ni jambo tayari Mungu kisha likadiria na hicho kitabu atapewa. Wa hadithun la shakka fihi, ni jambo ambalo litatokea na hakuna shaka ndani yake. Wa in lam yati alkitabu ba'd, japokuwa kitabu hicho hakijawa mikononi, lakini kitabu hicho kitakuja.
Ameyasema haya maneno katika tafsiri surati Mariamu ya Shaarawi ukurasa wa 30. Isa anasema wajaalani nabiyya, Mungu amenifanya kuja katika ulimwengu huu na kunifanya kwamba mimi ni nabii katika manabii. Kwa hiyo akhbara annahu nabiyu, alizungumza kwamba yeye ni nabii, ai rafiul qadri, si mtu wa kawaida. Nimezaliwa nikiwa mchanga, lakini mimi si kama nyinyi, mimi ni nabii wa Mungu. Ali daraja inda Allahi, daraja yangu ni kubwa kwa Mungu, kwa sababu watu wanazaliwa wanakuwa ni watu wa kawaida, lakini mimi nimepewa kitabu ambacho nitakachotumia katika kuwahubiria na kuwaonesha haki muweze kuifata, kuwaonesha batili muweze kuiacha, kwa kuwa Mungu amenifanya kwamba mimi ni nabii wake. Wajaalani mubarakan aina ma kuntu, si hivyo tu peke yake, bali Mungu amenifanya niweze kuwa na baraka popote pale ambapo nilipo. Fi ayi makani wa ayi zamani, sehemu yoyote na wakati wowote, sehemu nilipo kuna baraka. Falbarakatu jaalaha Allahu fiya min taalimi lkhairi linnasi, Mungu ameniwekea baraka za kuja kufundisha watu, wanahi ani shari, na kuwakataza mabaya, wadawati ila Allahi fi aqwalihi wa afalihi. Akawa Isa ni mwenye kuwaita watu katika njia za Mungu kwa kutumia maneno yake na kwa kutumia vitendo vyake. Fakullu man jalasa almasih au ijtamaa bihi nalatuhu barakatuhu, yoyote yule ambaye atakayehudhuria kikao pamoja na Isa atakuwa na fungu katika baraka ambayo Isa amepewa. Wasaida bihi wa musahibuhu, atakuwa ni mwenye kufurahia kuwa sehemu hiyo na kuwa rafiki wa Isa. Fahaithuma halla almasihu hallat albarakatu fi ddini wa dunia, popote pale ambapo Isa alipokuwa kulikuwa baraka katika dini na katika mambo ya kidunia. Vyakula vingi vinapatikana, akigusi hiki kinakuwa na baraka, akiomba dua Mungu anajibu moja kwa moja, mpaka ilifikia Isa kwa baraka alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, anaomba chakula kitoke mbinguni kinashuka. Fahuwa fi awali zamani mubarak, Isa katika wakati wake wa mwanzo yuko katika baraka. Wa fi akhiri zamani hina yanzilu bi amri rabbihi huwa mubaraku aidan, na mwisho wa kabla ya kiyama, pindi atakaporudia ulimwenguni baada ya kuteremka kwa amri ya Allah, atakuwa vile vile ni mwenye kuwa na baraka. Kwa hiyo Isa akazungumza, wa auswani bisala, Mungu amenihusia niweze kusali, wa zakati ma dumtu haya, na kutoa zaka maadama mimi niko na uhai. Kwa hiyo hili linaambatana na haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Auswani bilqiyami bihuquqi rabbi, Mungu amenihusia niweze kutekeleza haki zinazoambatana na yeye, kusali kama alivyoweza kuniamrisha. Kwa hiyo katika hizo haki zilizokuwa za Allah subhanahu wa ta'ala, mmojawapo ni kusali, na ndiyo haki iliyokuwa kubwa. Aabudiwe Mungu na asishirikishwe na chochote. Na Mungu vile vile ameniamrisha kuweza kutekeleza haki zinazoambatana na waja wake. Katika hizo haki zinazoambatana na waja wake ni kutoa zaka maadama niko katika uhai. Fa ana mumtathilu liwasiyati rabbi, kwa hiyo mimi ni mwenye kushika huyu usia wa Mungu na kuweka katika vitendo. Amilun alaiha munafidhu laha, nitatekeleza kila kile ambacho Mungu alichoweza kuniamrisha kuweza kutekeleza. Lakini Mungu hakuishia hapo, bali ameniamrisha jambo lingine, wa barran biwalidati, ameniamrisha niweze kuwa mwema kwa mama yangu. Fa ahsina ilaiha ghayata alihsani, niweze kumheshimu mama yangu na kumtekelezea yaliyokuwa mazuri kwa wema. Wa aquma bima yambaghi laha, niweze kufanya kila ambacho mama yangu anahitaji niweze kumfanyia. Lisharafiha wa fadliha. Kwa nini? Huyu ni mama mwenye sharafu, ni mama aliyekuwa bora. Isharatun ila tanzihi ummahu anizina, hii ni dalili ya kuonesha ya kwamba mama yake ameepushwa na tuhuma ya uzinifu. Idh law kanat kadhalika lama kana rasulu lmasumu maamuran bitadhimiha, kwa sababu huyu mama angekuwa ni mama mchafu mzinzi, asingeamrishwa huyu nabii ambaye ni mwema asiyefanya dhambi aweze kufanya khidma iliyokuwa kubwa kwa huyu mama. Lakini hii ishara ya kwamba Mungu anamwambia kuwa mwema kwa mama yako ni dalili ya kwamba huyu mama ni mama sio wa kawaida, na haya ambayo yanayotuhumiwa si mambo ya kweli, bali hakufanya uzinzi ambao anaotuhumiwa. Lakini zaidi ya hapo, Isa anasema walam yajalni jabbaran, Mungu hakunifanya kuwa mutakabbiran, mwenye kuwa na kiburi, murtafian ala ibadihi, mwenye kujipandisha mbele ya watu. Walam yajalani shaqiyan, hakunifanya niweze kuwa mchafu muovu katika mambo ya dunia na kiakhera. Bal jaalani mutian lahu, amenifanya Mungu amenifanya niweze kuwa ni mwenye kumtii, khadiyan khashian mutadhallilan mutawadhian liibadillah, Mungu amenifanya niweze kujishusha nisijipandishi kwa watu. Saidan fi dunya wal akhira, niweze kuwa mwema na mfanya mazuri katika dunia na akhera, mwenye kuwa na furaha katika maisha ya dunia na akhera, kwa sababu ya kujishusha kwangu na kuwa pamoja na watu katika wema. Ana wa manitabani, si mimi peke yangu, bali na wale ambao watakaonifata. Walam yaqdi Allahu ta'ala ala Isa alayhi salam bi an yakuna jabbaran shaqiya, bal kana alayhi salam fi ghayati tawadhu'i, yaakulu shajara wa yalbasu sha'ra wa yalbisu wa yajlisu ala turabi wa lam yattakhidh maskana. Ukisoma katika tafsiri Ruhul Maani utakutana wanasema kwamba Isa hakuwa ni mwenye kuwa na kiburi wala mwenye kujiona, alikuwa ni mwenye kujishusha, na ndiye maana utakutana ya kwamba alikuwa anakula vile ambavyo vinavyotoka katika miti, anavaa nguo zilizokuwa za kawaida, akikaa anakaa chini pamoja na watu katika mchanga. Hata nyumba utakutana alikuwa hana nyumba ya kifahari kama tunavyozijenga nyumba za kifahari sisi. Isa alikuwa anaishi kama mpita njia. Isa hakuishia hapo katika kuzungumza yale ambaye yanayomhusu, bali akasema wasalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya, amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa. Min fadli rabbi wa karamihi, katika fadhila za Allah na ukarimu wake juu yangu, hasalat li asalama yaumu wiladati, ni kwamba mimi niko katika amani siku ambayo niliozaliwa, wa yaumu mauti, na nitakuwa katika salama siku ambayo nitakayofariki, wa yaumu ba'thi, na siku nitakayofufuliwa. Kwa maana nyingine, mimi niko katika salama min shari wa shaitani wal uquba, maana yake siguswi na shari, shaitani hanisogelei na siwezi kuadhibiwa. Kwa hiyo si mfanya mabaya katika maisha ya ulimwenguni, si mwenye kushawishiwa na shaitani, na huko siku ya kiyama akifufuliwa haadhibiwi. Yuko katika amani wakati anapozaliwa na wakati ambapo atakapofariki na wakati ambapo atakapofufuliwa. Kwa nini anatumia haya maneno? Ni kwa sababu haya mambo matatu ndiyo mambo aliyokuwa makubwa katika mambo ya kibinadamu.
A'zamu al-ahwali al-insani ihtiyajan ila salamati hiya hadhihi al-ahwalu thalatha, nyakati ambazo mwanadamu anahitajia aweze kupewa salama ya Mungu ni katika hizi nyakati tatu. Yaumul wilada, siku ambayo unayozaliwa unataka Mungu akukinge kwa salama. Wa yaumal mauti, unataka Mungu aweze kukukinga kwa salama. Wa yaumal ba'thi, unahitaji salama za Mungu, kwa sababu hizo ni nyakati zilizokuwa nzito. Unazaliwa, unatoka katika tumbo la mama yako, haujui unakwenda wapi. Unakufa, unaingia katika kaburi, unaanza maisha ya kuishi katika mwanandani mwenyewe. Unafufuliwa, unatoka ili uende ukahesabiwe kwa kila lolote lile ambalo ulifanya katika maisha ya dunia. Haujui utaenda motoni au peponi. Kwa hiyo hizi ni nyakati ambazo unahitaji salama ya Mungu, na Issa anazungumza katika hizi nyakati zote tatu, mimi niko katika amani. Musa anazungumza, assalamu alaihi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yubathu hayya, yuko katika amani wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa na wakati anapofufuliwa. Fa yauma wulida, siku ambayo aliozaliwa, ahrazahu Allahu minashaitani, Mungu alimkinga mbali na shaitani. Falam yankhas ummahu Maryama fi batniha inda alwilada, shaitani hakupata sehemu ya kupenya katika kwenda kumtunga kidole na kufanya yale ambayo anayowafanyia wengine watoto wakati wa kuzaliwa. Kwa hiyo Issa katika kuzaliwa kwake shaitani hakumsogelea wala kumfanyia yale ambayo huwa anafanyia watoto wengine. Wa fi hayatihi, na katika maisha ya Issa, kafa Allahu anhu bani Israil, Mungu alimlinda na vitimbi vya Banu Israil. Na ndiye maana Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa idh kafaftu bani Israila anka idh ji'tahum bil bayinati faqala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin walamma arada alqawmu qatlahu wa salbahu rafahu Allahu ilayhi mutahiran lahu kama qala idh qala Allahu ya Issa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Hapa tunakutana, Mungu anatuambia mambo mawili. Mungu anatuambia kwamba aliwazuia Bani Israili wasimfanyie maudhi pindi alipotumwa kwao, wakasema wale ambao waliokufuru kwamba huyu ni uchawi ambao tunaofanyiwa, huyu Issa ni mchawi, si mtume wa Mungu kama anavyodai. Lakini Mungu akawaziwia wasimfanyie mauzi. Na pindi walipotaka kumuua, Mungu anasema aliwaziwia wasiwezi kumuua, bali alimpandisha mbinguni. Kwa hiyo Issa hakuuawa kama wanavyodai watu wengine kwamba aliuawa au alikufa msalabani. Yule ambaye alikufa msalabani hakuwa Issa. Kwa hiyo Issa anazungumza ya kwamba katika uhai wake yuko katika usalama, wakati wa kuzaliwa yuko katika usalama, pindi itakapofikia wakati wa kufa, inda mautihi yakunu salamu wal amnu kad amma al ardha, wakati huo atakapokufa Issa kutakuwa kuko amani katika ardhi, kwa sababu atakaporudia Issa kutakuwepo amani katika maisha yake. Haya tunayatoa wapi? Tunayatoa kwa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam aliposema, yuhliku Allahu fi zamanihi almilala kullaha illa alislam. Zama Issa atakaporudi ulimwenguni, Mungu atateketeza mambo yote ambayo yanayofanyika ya kiibada isipokuwa ibada ya Kiislamu. Wayahliku Allahu fi zamanihi almasiha ad-dajjal, katika zama ambazo Issa atakaporudi hapa ulimwenguni, Mungu atamuhilikisha Masihi Dajjali ambaye amekuja kupoteza watu, atatokomea. Wataqau Al-amanatu ala al-ardhi, kutakuwa amani katika ardhi. Hatta tartaa al-usudu ma'al ibili, mpaka simba watakuwa pamoja na ngamia, hakuna naye mla mwenzake. Wanimaru ma'al baqar, chui na ng'ombe pamoja, hakuna naye mla mwenzake. Wadhiabu ma'al ghanam, mbwa mwitu zitakuwa pamoja na kondoo, hakuna naye mla mwenzake. Wayalabu asibyanu bilhayati la tadhuruhum, watoto wanaweza wakachezea nyoka katika zama hizo na nyoka haiwezi kuwazuru. Akhrajahu Ahmadu. Hii ni hadithi imepokea Imamu Ahmadi, hadithi ya 9270. Wasahahahu Shuaibu al-Arnaut. Kwa hiyo Isa anazungumza kwamba yuko katika usalama wakati wa kuzaliwa kwake, katika usalama wakati wa kufa kwake, na katika usalama pindi atakapofufuliwa siku ya Kiyama. Haya ni maneno anayasema nani? Anayasema Isa, ishara ya kuonesha ya kwamba yeye si mtu wa kawaida, bali ni kiumbe ambaye amekuja na ujumbe uliokuwa special, amezaliwa katika njia iliyokuwa special na kwa mama aliyekuwa special, na atakuwa na kitabu kilichokuwa special kwa sababu kimetoka kwa Mungu ambaye ametaka afikishe ujumbe ambao uliokuwa special. Baada ya kutufahamisha kuhusu kuzaliwa kwa Isa, maisha yake, amani aliyokuwa nayo wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufariki dunia, pindi atakapofariki mwisho wa dunia kabla ya kiama kuweza kuja, na kutufahamisha amani aliyokuwa nayo wakati wa kufufuliwa, Mungu anatuambia dhalika Isa ibn Maryama qawla alhaqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min walad subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Mungu anatufahamisha huyo ni Isa mwana wa Mariam, kauli ya kweli ambayo watu wanasema yasokuwa ya kustahiki kuweza kusemwa. Wamezua kile ambacho hakifai, huku akisema huyu ni mwana wa Mungu, wengine wakisema huyu ni Mungu, wengine wakisema huyu ni Utatu Mtakatifu, na hali ya kwamba vyote hivyo sivyo. Ma kana lillahi an yattakhidha min walad, Mungu hawezi kuwa na mtoto. Subhana, utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amesifika kuwa katika sifa ya ukamilifu, hawezi kufikiwa na mapungufu ya kibinadamu ya kuhitaji kuwa na mwanamke ili aweze kuwa na mtoto au chakula ili aweze kula. Haya ni mambo yako katika upungufu wa kibinadamu. Ametakasika Mungu na sifa mbaya kama vile hizo za upungufu. Idha qada amran, huyo Mungu ambaye ni mweza wa kila jambo, aliyefanya Isa kuweza kuzaliwa katika njia ya kimuujiza, ambaye hakumfanya Isa kuwa mwana wala katika uungu, bali amemfanya kuwa ni kiumbe katika viumbe. Idha qada amran, huyo Mungu pindi anapohukumu jambo liweze kuwa, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, anasema kuliambia jambo kuwa na linakuwa. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, Isa anasema kuambia watu, Mungu wa kweli ni Mola wangu, hakika Mungu Allah ni Mola wangu na Mola wenu, fa'buduhu, muabuduni, hadha siratun mustaqim, hiyo ndiyo njia ambayo iliyonyooka. Qala Razi, anasema Imamu Razi, dhalika Isa ibn Maryama wa wasfuna lahu huwa qawlu lhaqi, huyo ni Isa mwana wa Mariamu na sifa yake ni kwamba ni kauli ya kweli. Fallahu huwa alhaq, Mungu ndiye ambaye ni wa kweli. Wa qawluhu huwa alhaq, na kauli ya Mungu ni kweli. Athabitu alladhi la yajuzu an yubtila kama batala ma yaqau minhum min almirya, kauli ya Mungu haiwezi kubatilishwa kama jinsi Uongo wao umebatilishwa. Waqad alima Allahu annahum sayashukuna wayatajadaluna fihi bilbatili, Mungu alijua ya kwamba Banu Israili watakuwa na mashaka mengi na kuwa na maneno mengi ya kibatili pindi wanapozungumzia kuhusu Isa. Wa annahum sayaquluna fihi alaqawil, watasema makauli mengi katika jambo hilo. Wayatajarrauna fi sha'nihi wa fi haqqi rabbil alamin subhana, watafikia kusema ya sofa kuhusu Mungu wa ulimwengu, utakasifu ni wake Allah. Thumma dhakara alqadiyata arraisiyya allati aghdabat rabbal izza wal jalal, kisha ikazungumzwa habari ambayo ilimfanya Allah subhanahu wa ta'ala asiwe mwenye kuwa na furaha. Wallati kadat lihauliha as-samawati antamfatira, jambo ambalo imetaka kufanya mbingu iweze kusambuka, wal ardu antashuqa, na ardhi iweze kusambuka sambuka, waljibalu antakharra muftatatun mahduda. Qala ta'ala, Mungu anasema kutuambia kuhusu hii habari kubwa ambayo imefanya mbingu zitake kusambuka sambuka na ardhi kuchanika chanika na milima kuweza kung'oka. Ma kana lillahi an yattakhidha min walad, Mungu hawezi kuwa na mtoto, subhana, utakasifu ni wake. Idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, anapoamua jambo liwe anasema liwe na inakuwa. Ametaka Mariamu amzae Isa, akasema Mariamu zaa Isa na Isa akazaliwa. Dhalika lianna liayata fi khalqi Isa mukhalafata linawamisi kulliha. Kwa nini habari hizi zizungumzwa hapa? Ni kwa sababu namna alivyoweza kuumbwa Isa ni kinyume na matokeo ambayo watu wamezoea katika maisha ya ulimwengu. Khariqatu liladati allati alifaha nnasu, ni jambo limekuja kinyume na yale mazoea ambayo watu wamezoea. Watu wamezoea awepo baba na awepo mama kisha mtoto aweze kuzaliwa, lakini huyu sasa amezaliwa bila kuwepo baba, si jambo la kawaida. Imamu Sha'rawi anasema fa iyyaka an tataajaba min fi'li llahi ta'ala fi Yahya, usiwe ni mwenye kustaajabika sana kwa kile ambacho alichoweza kukifanya pindi alipozaliwa Yahya kwa baba na mama waliokuwa katika uzee. Haithu jaa bihi ma atbil alati, amezaliwa Yahya hali ya kwamba hakuna ala ambazo zinazoonesha ya kwamba zinaweza kufanya aweze kuzaliwa. Au tataajaba min khalqi Isa, usiwe mwenye kuwa na ajabu sana kuona Isa amezaliwa. Haithu jaa bihi ma naqsil alati, amezaliwa Isa bila kuwa na ala ambazo inabidi aweze kuzaliwa ndani yake. Hakuna baba wa kuweza kubebesha mimba ili aweze kuzaliwa. Wa iyaka an tataajaba min kalami Isa wa huwa fil mahdi sabiya, usiwe mwenye kustaajabika sana kusikia Isa amezungumza akiwa ni mtoto mdogo. Fahiya umurun, ndiyo haya ni mambo, naam, khariqatu liladati wan nawamisi, yaliyokuwa kinyume na maumbile ya kawaida, siyo mazoeo ya watu. Fakhudhha fi itari subhana, yachukue katika hali ya kwamba aliyesababisha aweze kufanyika ni yule mwenye kuwa na utakasifu wa hali ya juu. Watanziha lahu, ambaye amesafika na machafu, amesafika zidi ya machafu yote. Liannahu taala idha arada shay'an, kwa sababu huyo Mungu aliyesababisha hicho kiweze kufanyika akitaka jambo liweze kuwa, qala kun fayakun, anasema liwe na linakuwa. Ndiye maana Yahya akazaliwa kwa baba na mama ambao waliokuwa wazee kongwe. Isa akazaliwa kwa mama asiyekuwa na mume, na akasema wakati ambapo hakuna mtoto anayesema katika hali yake. Huyu ni Isa. Halul adhrai baada natqi lmasihi, Mariam alikuwa katika hali ipi baada ya Isa kuweza kusema katika utoto? Wa bihadha taqibu limani wa taqriri lqurani, kutokana na haya mazungumzo ya kiimani na yale ambayo Qurani imetunukulia, tantahi laqatati wa mashahidi qissatu miladi Isa, yanayohusu kuhusu kuzaliwa kwa Isa yamekomea hapo.
Waqad sakata alquranu alkarimu amma jara limaryama alayha salamu baada qudumiha ila qaumiha. Qur'ani haikutufahamisha kwa ziada kilichoendelea baada ya Mariamu kufika kwa watu wake na Isa kuweza kuzungumza katika utoto. Wala naarifu kaifa kanat hayatuha baada dhalika, wala hatujui maisha yake baada ya hapo yalikuwa vipi. Wala kaifa wa mata wa aina kanat wafatuha, hatujui ni wapi na wakati upi ambapo alipoweza kufariki Mariam. Kama sakata alquranu alkarimu an tafasili tufulati Isa, vile vile Qur'ani haikutufahamisha utoto wa Isa baada ya kusema na Banu Israili alikuwa katika hali ipi mpaka pale ambapo alipofikia makamo. Wa mahatati iqamatihi, wala kutueleza aliishi mji gani, sehemu gani na kina nani. Wama jara lahu fi sibahu, au matokeo ya yaliyoweza kutokea katika utoto wake. Fahadha laisa min maqasidi al-ardi alqurani, haya haikuwa ndiyo makusudio ya kuweza kuteremka Qur'ani, na ndiye maana haikuweza kuyazungumzia kwa kirefu. Lau kama kwamba yangekuwa na faida ambayo Mungu alitaka tuweze kufikia, tungeweza kuzungumziwa mambo hayo. Hal tazawajat Maryamu baada maulidi almasihi, je, Mariamu aliweza kuolewa baada ya kwamba amemzaa Isa? Amma adamu tazawujiha qabla an tahmila bi Isa alayhi salam famaqtuu bihi wa bihi jaa alquranu kama qala taala. Kutokuolewa kabla ya kumzaa Isa ni jambo ambalo Qur'ani imelizungumzia kama alivyoweza kusema, qalat anna yakunu li ghulamu walam yamsasni basharu walam aku baghiya, vipi niweze kuwa na mtoto na hali ya kwamba sijawahi kuguswi na yoyote katika binadamu na mimi sio malaya. Wa amma baada miladi Isa alayhi salam falaysa fi nususi alwahyi ma yatayanu almasiru ilayhi min annaha lam tatazawaj wal ahsanu huwa an naqifa haythu awqafana Allahu ta'ala wa alla nakhudha fima la ilma lana bihi. Kilichokuwa muhimu maadama Qur'an haikutuzungumzia kuhusu kuolewa kwake au kutokuolewa kwake, baada ya hapo ni kukaa kimya ili tusizungumzie yale ambayo tusokuwa na ujuzi nayo. Umru Maryama alayha salam, umri wa Maryamu amani iwe juu yake. Qala al-Hafiz Ibn al-Athir, amesema al-Hafiz Ibn al-Athir, ummu al-Masihi Isa alayhi salam hamilat bi Isa wa laha 13 sana, amebeba mimba huyu mama akiwa na miaka 13. Waashat baada ma rufia 66 sana, na akaishi muda wa miaka 65 baada ya Isa kutoka hapa ulimwenguni. Wamatat walaha 112 sana, akafa huku akiwa na miaka 112. Waqila inna nasara yaquluna, na imesemekana vile vile kwamba manaswara wanasema innaha ashat baada rafu almasihi 6 sinin, aliishi muda wa miaka 6 baada ya Isa kupaa mbinguni. Wa matat walaha 52 sana, akafariki hali ya kwamba akiwa na miaka 52. Hadhihi tawarikhu allati dhakarnaha fi siyaqi hadhihi alasma'i fiha min alikhtilafi baina alulama. Hizi habari zote ambazo tumezitaja zinazoambatana na hii miaka ambayo imezungumziwa kwamba aliishi miaka kadhaa wa kadhaa kwa kipindi kadha wa kadha, ni mambo ambayo yasiokuwa na uhakika ndani yake. Kuna ikhtilafu ambayo iliyokuwa kubwa. Fiha min al-ikhtilafi baina al-ulamai wal-umami ma la yakadu yandabitu, watu wametofautiana kwa kiasi kikubwa, kiasi ambacho haya mambo unaona ya kwamba hayakukaa katika usawa. Wa idha rajana ila tahqiqi fala yakadu qaumu ala sihatiha burhan Burhanu min naqli yu'tamadu alayhi, hakuna kile ambacho kinachoonekana watu wameweza kukisegemea kwa kuzungumza hii mida ambayo wameweza kuzungumza. Wa haithu dhakarna hadhihi alasmaa lam nara an nukhaliha min dhikri ba'dhi ma qila. Kwa hiyo japokuwa tumetaja haya majina, hatukutaka kukaa kimya tusizungumzi kile ambacho kilichoweza kuzungumzwa katika hayo. Watawarikhiha, na hizi tarikhi ambazo zimeweza kuzungumza. Fadhakarna aqraba ma qila fiha, kwa hiyo tumezungumza kile ambacho tunaona ya kwamba kilichokuwa karibu na haki kwa vile ambavyo vilivyoweza kusema. Wama huwa aktharu tadawulan baina ahli asiyari wa tawarikh, ni mengi ambayo yaliyowekwa katika vitabu vya waandishi wa tarikh. Waluhdatu ala alqailina, lakini haya wanayozungumza yakiwa ni ya ukweli au uongo yatawarudilia wale ambao wanayozungumza. Wallahu a'lam bisawabi fi dhalika wasiwahu, na Mungu ndiye ambaye anayejua kilichokuwa sahihi na kilichokuwa batili katika hayo ambayo aliyoweza kuzungumza. Ikiwa mtu ameandika tu miaka kwa kuzua au amebuni yale ambayo anayotaka kuandika akaandika, huyo ataulizwa na Mungu. Kwa hiyo kile ambacho tusichokuwa na uhakika tuzungumze kwamba hatuna uhakika nacho. Kwa hiyo uhakika ni kuwa Mariamu aliishi baada ya mwanaye kupaa mbinguni, lakini kwa muda wa kiasi kipi haijulikani. Maisha yake yalikuwa vipi, Qur'ani haikutufahamisha kilichoendelea baada ya hapo, na kwa kuwa hatukufahamishwa kilichoendelea baada ya hapo, kulikoni kubuni habari na kusema hiki na kile, ni vizuri kukaa kimya ili tusije tukasema kisichokuwa sahihi. Tuishie hapa siku ya leo hadi pale ambapo tutakapokutana tena katika darasa lingine linalozungumzia Mariamu na mwanaye Isa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulichosema kikawa sahihi, kikawafiki haki, tunamuomba atunufaishe kwacho sisi wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji, na kile ambacho tulichosema kikakosea haki au tukatereza kwa sababu ya ubinadamu au uchache wa elimu, tunamuomba Mungu atusamehe kwa kuwa ni mwingi wa kusamehe. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.